Guys, leo tuko side ya Buruburu Phase 3, hii side ya Mutindwa na tuko na Bwana Tandoo hapa. So Bwana Tandoo, huwa unawaka aje hii job?
Mi kulingana na hii job, hii roteji yetu tuko na mashift, kuna watu wa mchana na kuna watu wa usiku. So ikifikanga masaa 3 usiku ndio muingia job. So hiyo upata watu wa mchana washaingia ingia, wanatuachia si watu wa usiku. Tunaingia tunapiga shughuli yetu, tuna search. Kifika hiyo masaa 3 asubuhi tunawaondokea. Si pia tunaingia maeria, tuachie watu wa mchana pia washughulike, jo watafute, juu lazima kila mtu atafute. Na hii stage tuko wengi jo, tuko mtu kama 60. So tukikuwa hivyo hiyo design hatuwezi kaa wote kwa stage moja, so lazima tujigawe na shift ndio kila mtu apate ya kumanga, unaona?
Na saa shift ya watu wa mchana inaanzanga saa ngapi hivi?
Kila
Juu naona saa hii ni masaa inaelekea nini, bado uko hapa, wengine hawajaingia.
watu wameingia, ni venye sasa kuna bei zingine huko ndani kwa mtindo wa hapo kwa reli, kuna wajamaa ubebea hapo au rauka asubuhi wanabebea huko, hao wajamaa wa asubuhi wanabebea huko. Si watu wa usiku hatujakubalika kwenda huko, juu wao ndio wameingia, hiyo ndio rush hour yao, lazima pia washughulike, unaona, ndio wapate pia za kumanga.
Na sasa venye saa hii bei ya mafuta ilipandishwa juu, kuna venye inawa affect na kukosa kufika target yenyu?
Hiyo mafuta inatu affect juu pia umejua customer wako hawezi muongezea bei ati juu mafuta imepanda, unaona. Hapo ukifanya hivyo pia itakuwa tena customer atakuepa, unaona, utakuwa na mstiri wako. Na akienda kwa mwingine, mwingine amwambie bei ile bei ya kawaida ama mteremshie, ni huyo mjamaa sasa itakuwa wewe una mstiri, wewe uko solo, unaona. So lazima tu tung'ang'ane tu nayo, ilisha happen, unaona. Gava ishaamua, ilishaamua. So unajua si hatuna otherwise, si ni watu wa down, unaona. Hapo si hatuna say, hao ndio kusema huko juu, unaona. Si ni kung'ang'ana tu. Haya, hatuwezi kosa kusearch juu gava ilishaongeza mafuta, unaona. Utamanga nini? Ni hivyo tu.
Na kuna challenges mnapitianga na masanse, makanjo maybe wanakujanga kuwasumbua hivyo nini?
Hii buru yetu naye hizo hakuna. Masanso wako poa, ni friendly. Lakini labda tukienda hivyo kiraunda ama tuingie town inakuanga noma. Moso tao jo, tao su kazi wa kuingia. So yuko ukienda huko ni leo uko rada, ni kudrop kama umeondoka. Hadi unaambia mstiri, we nijenge hadi hapa, ndio nikifika tu pale. Hadi unaweza bambuka juu ni ile design. Haujui sanse ni nani ama hujui kanjo ni nani, unaona? Wanaweza tokea tu tena ikiwa umebambwa ile do yenye ulikuwa umeitisha wanapiga hata dabu, unaona? Inakuwa hasara pande yako, unaona? Na gava once imeamua itakuchukua kupeleke ndani tena ikuwe mambo mingi, unaona? So inakuanga tu lazima tukope venye wanadai, lakini ndio tunaumia, ni venye hatuna otherwise tutadu ni gava.
So ni risk kama gani mnapitianga watu wa usiku yenye inaweza watofautisha na watu asubuhi?
Sisi watu wa usiku yenyewe supara na mambo mingi. Unaweza beba mdhii ufikiri ni mtu mpoa, ukishafika huko anaweza kugeuzia, unaona, ama umfike huko ikiwa kuna dishi yake akugeuzie. Kenye atafanya ni wakupe mabicha senke wachukue, unaona. Hiyo ni hasara pande yetu, ambapo hiyo tena ni kazi yetu imedunda, tunaanza zero, unaona. So inakuanga noma sana. Ama ubebe mustiri umfikishe akuonyesha amekutumia do ndio ita reflect kwa tenje, lakini arivasio do tena, unaona hiyo si tumeumia. Ule mdhii labda ameingia machoche, wewe huwezi ingia machoche na huwezi eka senke hapa tunaingia machoche, so inakuanga tunaridhika, unaona. Lakini ndio lawama utaweka, lakini pia iko tu sawa, hauna otherwise, bora amekuachia mali yako iko sawa, si uridhika na inakuanga next time, unaona.
So Senke, ni nini ilikufanya utake kufanya kazi usiku usifanye mchana, ama mliekwa ama kulienda aje?
Kuwekwa watu wa kuwekwa ni ile tu mtu alichoose, ilikuwa tuko wengi rotejo, so tutaduaje? Ikakuwa kulingana na chea, ikakuwa we sasa ni watu wagawane shift kuembekse, kuna wa usiku Na wa mchana. Watu wakachagua mchana, wakabaki pande ya mchana, wa usiku wakakuwa pande ya usiku. So ikakuwa wewe wa usiku kwe wa usiku, hadi kitabu iko watu wakachorwa, huyu ni wa usiku, wa mchana wewe baki mchana, unaona? So ikakuwa ni hivyo.
So, unaweza taka kuambia nini gava? Ukapewa hiyo chance. Unaweza taka kuambia nini gava kuhusu nyinyi wase wa nduthi? Wafanyie nini? Ni wapi warekebishe nini?
Mi kitu naweza penda kuambia gava. Yenyewe gava pia inafaa kubonga na masanse jo, history ya kushikashika ovyo ovyo. Si tuna search, si ni mavijana popoa tuna search, si tunachukua mali ya mtu ama nini. Tunatafutia familia, unaona? Si pia tuna familia na lazima tu search, unaona? So gava pia iwache kutusumbua, unaona? Pande kama mafuta jo, wanafaa kutupunguzia ikuwe tu bei ya kawaida, tusiumie. Juu sisi tunaumia sana pande ya mafuta, naye tunaumia, unaona? Juu once imepandishwa, sisi hatutapandishia customer bei. Ile ndio itakuwa bei, lakini unaona distance ni ile ile, lakini mafuta unajua hapo inatumika inaenda, si ndio tunaumia, unaona? So gava jo pande ya mafuta inafaa kutuangalilia, na pia security tuwekee poa. Juu pia kuna matime unaendanga una ripota tumeibiwa, unapata hapo tena inakuanga noma. Gava ifuatilie hiyo mambo. Ndio maana gava ituangalilie upande.
Aha, kuna mse unaweza taka ku big up mtaa ni wapi? Big up watu kadhaa. Mabeshte.
Na big up jirani yani J1, na big up mtu Chege arifu yangu mbaya, na big up mama, watoi wangu jo nawatambua kwa sana. Mimi nawasachia hadi hawa kwa wakijua mimi nawatambua. Ni kung'ang'ana tu hapa nje, lazima ning'ang'ane ndio familia pia imange. Na watoi pia wasome, unaona? Siwezi lalisha, nikilalisha ni pande yangu inaumia, si pande ya jamaa mwingine. So lazima tung'ang'ane. Na big up marefu wangu wote nawatambua kwa sana.
Sawa. So guys, tumekuwa hapa na Sanje. Ni Sanje ama Tandoo?
Tandoo.
So usisahau kwenda pale Buruburu TV, like, share, subscribe. Tupatane kwa mse mwingine.
Thank you for watching My Hustle on Buruburu TV.
Bye.
See you there.